Kwa kusubscribe. Mkemia TV.
Bana fresh fresh kakaangu, yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tena tumekutana 20 na 22. Wana Simba, kama kawaida yetu sisi huwa tunajua kitu gani tunachokifanya kwenye mashindano kama haya ambayo kwenye makombe kama haya ambayo yanajulikana pamoja na FIFA pamoja na CAF. Nafikiri watu leo wameona tumepiga pira kubwa, tumecheza mpira. Azam unajua sisi tunawaheshimu. Kwa hiyo tumewachezea mpira ambao sisi tulikuwa tunauhitaji tucheze mpira wa aina gani na tuwafunge magoli ya aina gani. Kwa hiyo nafikiri wote mmeona leo tumepiga tu mpira tu wa kawaida, ilikuwa Spanenga Spanish kakaangu yani.
Sawa. Yanga jana walifunga mwaka kwa mabao 4. Simba amefungua mwaka kwa mabao 2 dhidi ya Azam. Mchezo ulikuwa aina gani kwako?
Unaangalia umecheza na timu gani? Wale wamecheza na ile timu ilikuwa inashangaa hata Kariakoo kukoje pana timu tena kaka hapo. Wale walikuwa wanashangaa Kariakoo, wamekuja hapa wameshangaa hadi uwanja wenyewe. Wale wamepigwa zile goli 4, lakini tungekuwa sisi Simba tungewapiga hata goli 20 30. Uhakika na kutokana na timu nilokuwa nayo kakaangu.
Kuondoka kwa Ibrahim Ajibu kumechangia kwa Sakho leo kuonyesha uwezo mkubwa, maana kunasikia kuna jaramba linahusika ndani ya Simba Sports.
Hamna yule Sakho, si nishakwambia yule nilimpaga jina la Propeller Machine. Nafikiri leo mmemwona shughuli yake Sakho. Na yule Sadio Kanute nilimpa jina la Gearbox Machine, mmeona shughuli yake. Huyu mwalimu tulimpata ni mwalimu mmoja mzuri mzuri sana mzuri sana. Leo tumehesabu mipasi, nafikiri wote tumeona na Simba tumeenjoy, tumepiga, hatukupiga pasi nyingi vile, zilikuwa pasi kama milioni 7 na wote tumeenjoy.
Alama zimebaki 5 dhidi ya Young Africans. Ni sio Simba. Sawa. Alama zimebaki 5 juu ya muongoza ligi. Pressure bado ni kubwa kwa upande wenu.
Unasema?
Alama zimebaki 5 juu mtu anayeongoza ligi. Pressure bado inaendelea kuwa kubwa kwa upande wenu.
Sisi kwa ligi hapa Tanzania hatuna pressure yoyote. Sisi tumekuambia sisi ubingwa sisi ndio tunachukua. Na slogan yetu ile ile. Sisi tunaendelea kupanda ndege kama kawaida, wao wataendelea kupanda matembele. Wao wenyewe wanajua konda na dereva vitu viwili tofauti kakaangu. Sisi ndio Simba Blaza, tuko vizuri, tunajiamini, tumekamilika idara zote. Yaani tuko vizuri kaka. Tuko vizuri, tuna enjoy. Wana Simba wote tuna enjoy. Haya, hatuna pressure na yote kakaangu.
Sawa. Tumeona Simba imecheza. Mugalu ametoka kwenye majeruhi, ameingia, ameonyesha kiwango kikubwa sana. Unaendelea kumwambia Chris Simba Mugalu?
Yule usimwite Mugalu, unamkosea, mwite Chris Mushimba Mugalu, mtu ya watu, mtu ya Kongo. B52 silaha moja kubwa sana ya Kimarekani. Mpya yake. Unamwona jinsi uchezaji wake alivyotulia, anajiamini, ana ball control, ball balance, ana ball technical, ana ball chakula chakula, yuko fresh kakamilika idara zote kakaangu. Chris Mugalu ni mchezaji mmoja, forward mmoja hatari sana. Kwa hiyo si naambia tu wana Simba wasiwe pressure na yote, Mugalu ndio yule. Bana fresh fresh kakaangu, yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tena tumekutana 20 na 22. Wana Simba, kama kawaida yetu sisi huwa tunajua kitu gani tunachokifanya kwenye mashindano kama haya ambayo kwenye makombe kama haya ambayo yanajulikana pamoja na FIFA pamoja na CAF. Nafikiri watu leo wameona tumepiga pira kubwa, tumecheza mpira. Azam unajua sisi tunawaheshimu. Kwa hiyo tumewachezea mpira ambao sisi tulikuwa tunauhitaji tucheze mpira wa aina gani na tuwafunge magoli ya aina gani. Kwa hiyo nafikiri wote mmeona leo tumepiga tu mpira tu wa kawaida, ilikuwa Spanenga Spanish kakaangu yani.
Sawa. Yanga jana walifunga mwaka kwa mabao 4. Simba amefungua mwaka kwa mabao 2 dhidi ya Azam. Mchezo ulikuwa aina gani kwako?
Unaangalia umecheza na timu gani? Wale wamecheza na ile timu ilikuwa inashangaa hata Kariakoo kukoje pana timu tena kaka hapo. Wale walikuwa wanashangaa Kariakoo, wamekuja hapa wameshangaa hadi uwanja wenyewe. Wale wamepigwa zile goli 4, lakini tungekuwa sisi Simba tungewapiga hata goli 20 30. Uhakika na kutokana na timu nilokuwa nayo kakaangu.
Kuondoka kwa Ibrahim Ajibu kumechangia kwa Sakho leo kuonyesha uwezo mkubwa, maana kunasikia kuna jaramba linahusika ndani ya Simba Sports.
Hamna yule Sakho, si nishakwambia yule nilimpaga jina la Propeller Machine. Nafikiri leo mmemwona shughuli yake Sakho. Na yule Sadio Kanute nilimpa jina la Gearbox Machine, mmeona shughuli yake. Huyu mwalimu tulimpata ni mwalimu mmoja mzuri mzuri sana mzuri sana. Leo tumehesabu mipasi, nafikiri wote tumeona na Simba tumeenjoy, tumepiga, hatukupiga pasi nyingi vile, zilikuwa pasi kama milioni 7 na wote tumeenjoy.
Alama zimebaki 5 dhidi ya Young Africans. Ni sio Simba. Sawa. Alama zimebaki 5 juu ya muongoza ligi. Pressure bado ni kubwa kwa upande wenu.
Unasema?
Alama zimebaki 5 juu mtu anayeongoza ligi. Pressure bado inaendelea kuwa kubwa kwa upande wenu.
Sisi kwa ligi hapa Tanzania hatuna pressure yoyote. Sisi tumekuambia sisi ubingwa sisi ndio tunachukua. Na slogan yetu ile ile.
Sisi tunaendelea kupanda ndege kama kawaida, wao wataendelea kupanda matembele. Wao wenyewe wanajua konda na dereva vitu viwili tofauti kakaangu. Sisi ndio Simba Blaza, tuko vizuri, tunajiamini, tumekamilika idara zote. Yani tuko vizuri kaka, tuko vizuri, tuna enjoy. Wana Simba wote tuna enjoy. Haya, hatuna pressure na yote kakaangu.
Sawa. Tumeona Simba imecheza, Mugalu ametoka kwenye majeruhi, ameingia, ameonyesha kiwango kikubwa sana. Unaenda kumwambia, ulisema mwalimu sio sahihi George Lwandamina kuifundisha Azam. Azam amesikia kilio chako, amemtimua. Leo umeenda kwa wachezaji. Shida nini Azam FC?
Nafikiri umenikumbusha kitu. Kuna ile siku ambayo tulikuwa tumecheza na Yanga hapa, nilimpaka mchezo ulinitoka kwa sababu tumefungwa, lakini bado timu haichezi na inakaa na mpira nyuma, na tukipoteza mpira vigumu kuupata, na tukiupata tunapoteza kizembe mno. Kwa hiyo ile ilitupelekea sisi kuweza kupoteza mchezo na Yanga. Lakini ukiangalia kiwango cha leo, timu imecheza, tumepossess mpira, ni matatizo tu ya ukabaji madogo ambayo yamesababisha sisi tufungwe. Na kweli tulilalamika kuhusu mwalimu. Mwalimu kidogo nafikiri alikuwa na shida na viongozi waliliona, walitusikia, mwalimu akaondoka. Bado tuna imani kwa sababu bado mwalimu mpya hajakuja, huyu anakaimu. Kwa kuwa anakaimu hatuna la kusema juu ya upande wa mwalimu kwa sababu huyu anakaimu wa muda tukiwa tunasubiria kocha mkuu.
Sasa sawa, kuondoka kwa Prince Dube pamoja na Never Tigere kumechangia kwa Azam kuwa na safu ya ushambuliaji ambao unaisema ni butu.
Nafikiri ukiifuatilia Azam FC kwa msimu wa mwaka jana na mwaka huu, kukosekana kwa Prince Dube katika safu ya ushambuliaji imekuwa ni tatizo. Lakini pia kutokana na mfumo wetu ambao sisi tunaocheza, wachezaji watatu wameenda AFCON. Sisi ni timu kubwa of course. Kwa Tanzania sisi ni timu kubwa. Ukiangalia ni timu pekee ambayo imetoa wachezaji watatu kwenda AFCON. Hiyo ni heshima kwa nchi na kwa klabu pia. Kwa kukosekana kwao ni professional player. Kwamba kila mchezaji Afrika ana yani zumuni lake na kwenye keli yake ya soka aweze kucheza mashindano makubwa ya Afrika, AFCON, acheze CAF Confederation Cup, acheze Champions League. Hii ndio keria ya wachezaji wa Afrika. Kwa hiyo kimsingi kukosekana kwao kwetu sisi ni pengo kubwa sana na limetuathiri. Na hii kutuathiri imetuathiri kwa sababu wale ni professional player, lakini ukiangalia wengine wanaobaki hakuna mbadala wao. Kwa hiyo hii imekuwa ni tatizo kubwa. Dube hana mbadala Azam FC kiukweli.
Mnazidi kudidimia chini. Je, tutegemee kuona Azam ikirudi kwenye nafasi yake ya tatu ambayo ni kama mpaka anafanana nayo hivi?
Sio tu nafasi ya tatu. Tukiangalia anaongoza ligi na pointi 28. Simba leo amepata pointi 3 kutoka kwetu, ingawa wengine wanatuita si vibonde kwa Simba sijui nini, lakini hapana. Simba amepata pointi 3, ametimiza pointi 24. Sisi tuna pointi 15. Gepo letu ni pointi 13 na anaongoza ligi. Just ni kama michezo minne. Kwa hiyo mtu lolote inaweza kutokea, ligi bado mbichi. Kwa hiyo vyovyote vinaweza kufanyika na hata sisi tukachukua pia ubingwa. Hiyo yote inawezekana. This is a football.
Wewe leo umeridhika kufungwa na Simba kiroho safi?
Hapana, hakuna mtu anayeridhika kufungwa blaza. Kufungwa inauma. Sema tu kwa kuwa watu hawajaniona kulia, ila sijalizika. Siwezi kulia kwa sababu nimelizika na aina ya uchezaji wa timu, ila sijalizika kwa kufungwa. Kwa sababu timu yote duniani inapocheza mpira inahitaji matokeo moja tu, ushindi. Lakini kuna situation ambayo hata ukifungwa unaona it is okay kwamba vijana wamefight, matokeo yamekuwa hayo, alhamdulillah, hatuna cha kusema.
Bwana, niseme asante kwa timu yako.
Shukrani sana blaza.
Mkemia TV. Hatunaga kazi mbovu.